Tuna imani na Samia. Samia kweli kweli.
Ikiwa ni msimu wa wanafunzi wa kidato cha tano kuripoti shuleni tangu Agosti 13 mwaka huu, mkuu wa wilaya ya Misungwi Paul Chacha amefanya ziara katika shule ya sekondari Misungwi kwa ajili ya kujiridhisha na utayari wa shule hiyo kupokea wanafunzi ili kusoma pasipokuwa na bugdha. Mkuu wa wilaya Chacha amekagua madarasa, mabweni pamoja na kunena na walimu kujiweka mguu sawa katika nia ya kutoa elimu bora kwa wanafunzi hao. Shule ya sekondari ya Misungwi imepangiwa kupokea wanafunzi 86 kutoka maeneo mbalimbali nchini, ambapo sasa imepokea wanafunzi 18 sawa na asilimia 34, ambapo wameripoti kwa muda wa siku tatu hizi tangu kufunguliwa. News Update Media imeungana na ziara ya kiongozi huyo na hii ni taarifa kamili, na jina langu ni William Kasanga.
Kati ya matatizo ambayo siyapati ni form 5 na form 6 wa shule hii. Tunapata matatizo mengine na maeneo mengine, lakini katika shule hii hatupati matatizo yanayosababisha watoto wetu mshindwe kusoma. Naamini mnasoma katika mazingira mazuri, ndio maana nikiwaona hata nyuso zinapendeza, mna afya nzuri, mnang'aa, ni wasafi wanafunzi wa shule hii. Hiyo nimpongeze sana mwalimu mkuu, lakini nimpongeze sana headmistress, second mistress ambaye naambiwa yupo karibu sana na nyie. Lakini pia nimpongeze sana matron ambaye ametoka kidogo kwa shughuli za kishule. Lakini hilo la kwanza. La pili, tumekuja kuwaona form 5 ambao tunawakaribisha sasa. Zamani ile ilikuwa kutesana, siku hizi kutesana hamna. Ndio. Wote wanaokuja ni wadogo zenu, sio? Ndio. Mnawapokea, mnawafundisha, mnawaelekeza ili wazoee haya mazingira. Bahati nzuri mazingira yetu ni mazuri mno. Ni mazuri, utafikiri ukienda bweni utafikiri unaingia hotelini. Mimi nimesoma chuo, sijasoma chuo nikitumia bweni nzuri kama hivi. Lakini hapa Misungwi Sekondari, yani kiukweli nimefurahi sana kuona mazingira haya. Hivyo mkurugenzi, kwa hilo tu mkurugenzi, afisa elimu na jopo lako nawapongeza sana kwa kazi nzuri hiyo ambayo imetendeka pale. Lakini tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, hizi zote ni hela ambazo anazileta hapa ili watoto mkija hapa msome vizuri bila kuwa na mawazo ya aina yoyote. Kazi yako iliyokuleta hapa ni kusoma. Tumekuta vitanda vipo vinawasubiri, mabweni yapo yanawasubiri, chakula kipo kinawasubiri, kila kitu kipo kinawasubiri. Kwa hiyo nitoe wito tu, hawa ambao hawajafika basi kama kwa kutumia forum hii waje, na mazingira ndivyo kama yanavyoonekana ni mazuri mno. Mtu asije akahofu kufikiria Misungwi, mbona Misungwi yenyewe? Kuna mtu unajua anatoka Dar es Salaam, mbona Misungwi sijawahi kuisikia. Misungwi ipo Mwanza, katika jiji la Mwanza, kilomita 20 tu. Mazingira ni mazuri mno. Maji ya Ziwa Victoria yapo kama yote hapo. Umeme upo wa kumwaga. Na nyinyi watoto wangu ninachotaka, yaani leo nimekuja nimesimama hapa kwa furaha kabisa. Naomba form 6 nyie mliopo na nyie form 5 ambao mnakuja, yaani asitokee mwanafunzi ambaye hatopata wani. Wote mtoke na wani hapa. Siku ile tunakuja graduation hapa na wapa vyeti vya kumaliza, nitaomba hiyo nafasi ya afisa elimu na mkurugenzi nije niwape wanafunzi wangu wakiwa na wani. Sawa jamani? Kwa hilo ndilo lilotuleta hapa sisi baba zenu na nyinyi ni wadogo zetu, wengine watoto wetu. Lakini pia tuwashukuru sana waandishi, tuwashukuru sana wanafunzi nyie mnaokuja form 5, karibuni sana. Hatuna mazingira ya kubabaisha hapa, mtalala vizuri na hakuna mambo mengine mengine ambayo mnayasikia huko. Misungwi ni salama, tunayo kazi sisi ya kuhakikishia ulinzi. Msome vizuri, mlale vizuri, mwamke mkiwa salama. Hiyo kazi tutaifanya sisi. Wewe kazi yako ni kusoma.
Nafikiri kikubwa miundombinu yote ya kuwapokea 5 imekamilika. Mabweni tumetembelea, mmeona yako standard.
Fedha ya chakula tayari imeshaingia na ndio maana kwamba unakuta sasa watoto wako tayari kwa maana ya masomo. Kikubwa ambacho tunakiashua kama serikali, kama alivyosema Mheshimiwa DC, tuhakikisha kwamba kila kinachohitajika kwenye shule kinakuja kwa wakati. Mfano, mmefika pale mmeona kuna bweni lingine tunalijenga pembeni. Lile lazima tulikamilishe pia kwa wakati. Kwamba kwa miaka yote tunavyozidi kuongezeka, maana na sisi miundombinu inabidi tuendelee kuiongeza. Kwa kiufupi kwamba halmashauri ya Misungwi imejipanga 5 na 6 kwa sababu wao kazi yao ni kusoma, sisi kazi yetu kuhakikisha kwamba wanasoma katika mazingira yaliyo bora.
Kwa majina mimi naitwa Mwalimu Dana Kuboja, ni afisa elimu katika halmashauri ya Misungwi. Kama mlivyoshuhudia katika ziara yetu leo ya kukagua miundombinu kwa ajili ya kupokea kidato cha tano, ni kwamba maandalizi yote ya miundombinu, walimu, vitendea kazi viko tayari kwa ajili ya kuanza ufundishaji. Na mpaka sasa kwa idadi ya wanafunzi 86 waliochaguliwa kujiunga mahali hapa, tayari wanafunzi 16, 18 wameripoti ambao ni sawa na asilimia 34. Kwa hiyo ndani ya siku tatu tuna asilimia 34. Yumkini baada ya wiki mbili asilimia 100 itakuwa imetimia, na hivyo inathibitisha mwitikio mkubwa wa wazazi kuleta wanafunzi kujiunga na shule hii. Na kimsingi shule hii inajitangaza kwa matokeo yake, ndio maana wanafunzi wanakuja kuripoti on time. Ukiangalia performance ya kidato cha sita, hatuna division 0, hatuna division 4. Wanafunzi wetu wanapiga division 1, 2 na 3 very minimal. Na kwa mtizamo na mpangilio, mipango tulionao ni kwamba shule hii inakwenda kupata division 1 pekee, shule ya serikali. Wanafunzi wetu wa form 6 mwaka huu wako very determined, division 1 ni ya kufikia. Kwa hiyo hata form 5 waliopangwa ndani ya hii shule wasiwe na wasiwasi. Sisi huwa siku zote ni vichwa na sio mikia.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Flora Davis, nasoma kombi ya HGK, ya Mchepuo HGK. Nakuja kutoa pongezi kwa mkuu wa wilaya kwamba tunashukuru katika shule yetu umeweza kutusaidia, tumepata mabweni ya kutosha ambayo tunaweza tukalala usiku kwa uangalizi mkali na kuamka salama pia kuendelea nini kusoma. Pia tunashukuru kwa chakula, kweli tunashiba, asante kwa hilo. Kingine tunashukuru sana kwa walimu mliotuletea hapa, tunashirikiana nao vizuri, tunafanya vizuri katika masomo yetu, hivyo tunakuahidi tutafanya vizuri katika masomo yetu. Na kitu kingine tunaomba tu Mungu atusaidie, kwa sababu mnaweza mkawa mnatuletea mabweni au tunakula tunashiba, ila kama hamna Mungu hamna kitu chochote. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo.